Hiyo ni kauli ya ALIKAMWE aliyoitoa akihamasisha mashabiki kuelekea mechi yao ya fainali kombe la shirikisho barani Afrika Jumapili hii. Hiyo kauli ya ALIKAMWE imezua gumzo na kuleta ukakasi kuzingatia heshima ya kocha MGUNDA. ALIKAMWE imembidi aombe radhi pamoja na Injinia Hersi, rais wa Yanga. ALIKAMWE anasema hivi: kwa unyenyekevu mkubwa nichukue fursa hii kuomba radhi kocha MGUNDA kwa kauli yangu niliyotoa leo katika viwanja vya Zakhem Mbagala jijini Dar es Salaam. Nikiri haikuwa kauli ya kiungwana na isiyokuwa na heshima. Nafsi yangu inanisuta, nimekosea sana. Niwaombe msamaha wote mliokwazika kwa kauli yangu. Daima mbele, nyuma mwiko. Lakini injinia rais wa Yanga akashuka katika uwanja wa comment na kusema, uungwana na ukomavu wa kiwango kikubwa sana, hakuna binadamu aliye mkamilifu duniani. Pole kocha MGUNDA, naungana na ALIKAMWE kukutaka radhi kocha. Hii ni kauli ya rais wa Yanga, naye akimwomba radhi kocha MGUNDA kutokana na kauli ya ALIKAMWE aliyoitoa kuhamasisha mashabiki kuelekea mechi yao ya fainali kombe la shirikisho barani Afrika. Mechi ya kwanza ni Jumapili hii, na ALIKAMWE amesema kati ya andazi na MGUNDA unachagua kipi? Kauli hii imezua gumzo na kuleta ukakasi mpaka ALIKAMWE pamoja na rais wa Yanga wameomba radhi. Lakini yapo maneno mengine aliyazungumza ALIKAMWE, lakini hapa hayajaomba radhi. Mojawapo ni kati ya Faisali na andazi unachagua ipi? Lakini hakuishia hapo, aliongeza kati ya Kolo na andazi unachagua kipi? Lakini neno ambalo limezua gumzo ni hili la MGUNDA na andazi, kuzingatia heshima ya MGUNDA alionayo katika soka la Tanzania. Je, una mtazamo gani katika hili? Acha komenti yako na subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.